SNS Army, hii hapa ni Gen Conversation with me, Triple Session Double Man, Gen Man, na nipo na Rahim Eid, huyu ni CEO pia founder wa Tanzania Top Records. Hii ni platform ambayo inakuwezesha kupata taarifa zote za watu maarufu, lakini wamejikita zaidi kwa nchini Tanzania, kuanzia wanasiasa, wanamichezo, wanamuziki, waigizaji, wabunifu na watu wote. So kuna mengi ambayo tutajifunza hapa kupitia yeye, na kaa hapa mwanzo mpaka mwisho. Mambo vipi Rahim?
Bwana poa.
Habari za utokako?
Bwana fresh, tunashukuru Mungu.
Makazi yako kwa hapa ndani wapi?
Mimi niko Mbezi.
Mbezi. Nahitaji kufahamu ama mtu ambaye anatazama kwa sasa hivi, Tanzania Top Records ni nini?
Tanzania Top Record ni platform ambayo tumeianzisha takriban saizi tuna miaka 3 katika mazingira ya kuanzisha. Tunadili na masuala ya kukusanya data, information la legacy na rekodi za watu mbalimbali na kuzitangaza, umeelewa, na kuzitunza kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Yeah.
Yes.
Kwa neno lenyewe Tanzania Top Records, Tanzania means mmejikita na watu wa ndani moja kwa moja. Hii limekaje? Ama ni mnadili pia na watu wa nje au mmeanza kwa ndani moja kwa moja?
Tumeweka neno Tanzania ili kuweza kubeba ile dhamira kubwa ya nini ya kuitangaza nchi pia, kwa sababu tunaenda kufikia nchi zote ambazo zinaongea Kiswahili. Nchi kwa mfano kama saizi tuna nchi 14 ambazo zinaongea Kiswahili Afrika, na watu zaidi ya milioni 200 Afrika wanazungumza Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo tutatanua kadri tulivyokuwa tunazidi kujiongeza, tutaenda mipaka, tutazidi kutanua mipaka zaidi.
Ni kitu gani ambacho mlikiona mpaka kuamua kuja na hii idea, hii platform yenu? Kwa sababu tumekwisha kuzoea, ni rahisi kupata taarifa ya mtu yoyote kwenye platform zote ikiwemo Wikipedia, sehemu ambayo imekuwa mama kupata takwimu, kupata historia za watu, maeneo na kadhalika. Hii kwenu ilikuwaje mpaka kuja na hii kitu?
Cha kwanza ni kuweza kutambua thamani yetu pia. Sisi hapa ukiangalia kizazi tulicho nacho sisi, huenda ikawa kina thamani kubwa kuliko vizazi vinavyokuja.
Yeah.
Na tukaona kwamba ni bora tuanze kuchukua mapema legacy za watu na rekodi za watu.
Okay.
Sisi ni kama tulivyorejea katika baadhi ya interview zetu tulizofanya, tunakwambia 70% ya information zetu ni physical informations, 30% ni internet. Kwa hiyo unaweza kaona tumeipa nafasi gani internet? Nafasi ndogo. Kwa sababu gani? Kuna information ambazo kwenye internet hazipo, sisi tutakuwa nazo. Pia tunatengeneza demand ya watu kuweza kutufuatilia kutokana na sisi tutakuwa tuna zile real informations ambazo hazijachezwa na mtu, na yaani mtu kazungumza yeye mwenyewe.
Physical information kiaje? Ni kwamba mnafikia watu husika kupata taarifa zao, mnatumia njia gani?
Cha kwanza tuna mikoa 18 mpaka sasa, tuna active agents mikoa 18. Sawa eh?
Yeah.
Tuna agents wa mikoa 18 ambao ni active.
Okay.
Tuna Mwenyezi Mungu akijalia, tukipata nguvu na nini, tukiwezeshwa katika mazingira moja, tutazidi kusonga mbele. Hawa watu ambao tumewatrain, umeelewa, katika namna kuweza kukusanya, kutafiti na kutetea zile data ambazo sisi tunazihitaji. Kwa hiyo ni moja ya namna ambayo tunaifanya, ambayo ndio tunaita physical nini informations.
Okay.
Yes. Na nyingine ni kama kwenda kwa mtu mhusika.
Okay.
Yes.
Nahitaji kufahamu nyie utendaji kazi wenu umekaje? Yaani system yenu ikoje mpaka kukusanya taarifa na hata mpaka kuzifikisha kwa watu? Mnafanyaje kazi hii? Yaani kazi hii mna operate vipi?
Zaidi ni sisi wenyewe kwanza, operation inaanzia kwa sisi wenyewe, na namna ya kuzipata ni kama nilivyokuambia, kuna watu ambao tayari tulikuwa trained na nini, na sisi wenyewe tuko na mazingira, kuna vyanzo vyetu ambavyo tunavitumia.
Okay.
Sio vizuri kuvitaja hapa kutokana na mazingira ambayo tunayo, kwamba lazima tutengeneze njia zetu wenyewe ili watu waweze kujua, wasije wakajua Ni legal kwa sababu tunachokifanya kitu ni kizuri.
Okay. Ni legal lakini au?
Na brother, I'm telling you, yani kama Mwenyezi Mungu akijalia tupo uzima, saizi unaweza kuona it's easy kitu kidogo, lakini kishafikia muda utaona umuhimu wa hivi vitu.
Okay. Yeah.
Kwa sababu leo unaweza kuona kuna watu wakubwa sana wamefanya vitu vikubwa sana nchi hii, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Bado wanaendelea kuishi, lakini unaweza kusiona thamani ya hichi kitu tunachokifanya, lakini mjukuu wake, mtoto wake hatujagundue sisi tulikumbe tulitambua zaidi kuliko hata mtu ambaye walikuwa wanafikiria angefanya hivyo, si ndio? Kwa hiyo legacy kikubwa, legacy rekodi tunazichukua kila mara, zinabadilika, tunaziupdate na kila kitu, lakini legacy ni kitu ambacho sisi tunakipendelea zaidi.
Timu yenu ya watu wangapi? Kwa sababu kitu ambacho mnakifanya ni kikubwa sana. So nahitaji kufahamu na timu ya watu wangapi na mpo Tanzania nzima ama la?
Cha kwanza mimi ndo mwenyewe, mimi ndo CEO mwenyewe.
Yeah.
Ndo founder wa hii platform, lakini na watu pia, sawa, ambao mimi mwenyewe nimejaribu kuwa train katika hichi kitu.
Okay.
Umeelewa? Hatuna kitu, hatuna maokoto wanasema kwa lugha saizi, lakini tunajaribu kujipush wenyewe. Tukipata Mwenyezi Mungu, tupata kama watu wote wanaweza kutuunga mkono, tutashukuru. Pia tuna watu ambao nimeshakwambia ma agents kama 18, sio?
Katika mikoa tofauti.
Active.
Katika mikoa tofauti tofauti kumaanisha.
Yes, active.
Okay.
Nikikwambia active ambao tayari ushatuletea data na tayari tushapitisha katika mazingira ambayo sisi tumeweka vigezo vyetu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tukiamua kufanya jambo letu, uamini kwamba tukiamua kufanya jambo letu nchi inasimama, brother.
Yeah. Na nataka kufahamu sasa, mmesema mmejikita kwa watu wote maarufu. Kwa nini watu maarufu na ni kwa nini mmeamua kuja na hili swala?
Kwanza sio watu tu wa maarufu.
Kwa sababu nikizungumzia watu maarufu ni namaanisha wanasiasa, wanamichezo, waimbaji, waigizaji na kadhalika.
Yes. Yes.
So nahitaji kufahamu yani.
Yes, yes. Sio tu hao watu maarufu pekee.
Yeah.
Mtu yoyote ambaye atafanya kitu ambacho kitakuwa kina positive impact katika jamii, sisi tunamrecognize.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Na sio tu mtu maarufu, mtu anaweza kuwa maarufu lakini hana ushawishi na hana, yani mtu ni maarufu lakini impact yake ni ndogo.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna time unaweza kushangaa mtu, unajua nikwambie, kuna kitu kimoja, legacy inaishi zaidi ya wewe unavyofikiri.
Yeah.
Sawa? Kuna watu wengi sana ni maarufu lakini hawana legacy yote. Wapo tu, kesho ukisikia T hayupo, hata ukifumba macho sasa hizi hapo ukifikiria kitu gani kifanya ambacho sisi tunaweza kukichukua, haipo.
Okay.
Kwa hiyo umaarufu hautufanyi sisi tumchukue mtu. Tunaangalia legacy, alichokuwa anakifanya kwenye jamii, impact yake ni nini?
Unachomaanisha kwamba si wote watu maarufu wote ambao tunaweza kuwapata kwenye platform yenu.
Yes. Ni kweli. Kuna watu ambao nikwambie, kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana, wako underground.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na jamii ilivyokuwa this time, yani this time unaona jamii inawapa nguvu sana watu ambao wanaonekana tu kwenye mitandao na nini na nini, umeelewa? Lakini impact yao ni ndogo. Yaani impact yao, yani ukimchukua yule mtu ukamwambia basi tunakuweka sehemu fulani au vipi, au fumba macho saizi hapa, kwa mfano nichukulie mfano kama nani, hebu nitajie au ma socialite ambao wako saizi
Masocialite wa sasa hivi wa Tanzania.
wa Tanzania ambaye unamuona wapo, alafu nitakuelekeza kitu.
Tuseme tumchague nani? So, nani? Ah, Kirepo. Okay, tuseme Kirepo, tuanze na Kirepo, yes.
Yes, Kilipo engo yetu sisi hatuko naye. Kwa sababu Kilipo ni mtu kama ni dancer tu, ni nani, umeelewa?
Hatuko na au mko naye. Okay.
Ana influence watu kupitia dancing.
Nitajie mtu yote ambaye ni socialite ambaye ni tayari mmekwisha kuwa na taarifa zake.
Okay. Kwa mfano, yes, kwa mfano unaweza kukuta mtu kama Mwijaku.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Ni nature watu ambao yani kweli anaaminika na vitu vingi anavyofanya na nini na nini, umeelewa? Lakini bahati mbaya sasa hakuna kitu ambacho unaweza kuchukua sisi kupitia platform yetu.
Yeah.
Hakuna, hatuwezi kuchukua chochote. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikikwambia fumba macho hapo dakika 10 uwaze kitu kuhusu Mwijaku, nini ambacho kama kesho asipokuwepo, kwa sababu ni binadamu, kitu gani ambacho sisi tutakiona cha msingi ambacho anakifanya?
Zaidi ya kusema anafanya alikuwa entertainer.
Entertainer kwenye nini?
Sidhani si like yani
Ana entertain nini? No, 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 no.
ni jinsi ambavyo amekuwa akijumuika na watu na nini.
Brother, hii nikwambie kitu moja, na ndio maana sisi katika kufanya research zetu, nikwambie nilichukua kama miezi mitatu, kuna platform moja nilikuwa natakiwa kuingia 3 months. Kama unaweza kuona kuna jamaa mmoja mara nyingi yuko kwenye open space zile, kama ni America ni nini, anahoji watu kuhusu watu wangapi wanaojua Afrika, nchi ngapi unazifahamu.
Yeah, hizo nimekutana nazo sana.
Umekutana nao sana eh?
Yeah.
Sasa mimi yule jamaa nilikuwa namfuatilia sana. Kitu ambacho kinaniuma, kwa nini Tanzania? Yaani kwa nini kila mtu akija pale mic inataja watu wengine tu na sisi tuna vitu vingi? Umeelewa?
Yeah.
Lakini nikawa nimemfuatilia sana, baada ya muda nikapata link. Sawa? Nitakuonyesha hapa off camera.
Yeah.
Kuna link ambayo nilipata 3 months. Kitu ambacho kilinishangaza kwamba nimeingia mule, of course kama Mtanzania pekee ambaye nipo kwenye hiyo platform.
Inaitwaje?
Ni wasema Africa Intelligent Youth Association.
Okay.
Umeelewa? Ule wanaongea tu vitu ambavyo, umeelewa? Sisi kitu ambacho tunakiacha sana, unajua sisi tunawapa sana kipaumbele watu ambao hawana tija kwenye jamii. Understood?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kufika kuona mtu ni maarufu lakini impact yake hakuna.
Kuna.
Sawa? Na watu werevu wanamwamini mtu ambaye anafanya vitu vya kijinga, mwisho wa siku anampa nafasi. Umeshanisoma?
Yeah.
At the times hawajui kama kuna vizazi vipo vinaangalia hicho kitu.
Kuna watu hapo wanatakiwa wajifunze kuhusu vitu fulani. Kwa hiyo asilimia kubwa saizi watoto wadogo kuanzia miaka 18 wako kwenye mtandao. Kuna kitu gani ambacho wanakichukua? Umeelewa? Kwa hiyo nilifika pale Wakenya of course nilipata wananiambia, this time we don't want to talk gossiping here.
Yeah.
Tunataka vitu ambavyo vimeenda, yani vimenyoka. Umeelewa? Nilipata interview ya kutosha mpaka kuweza kusustain pale, kwa sababu wanajua tu ni Mtanzania ambaye ataanza kuongea umbea umbea.
Okay.
Umeelewa? Hanyoki. Lakini nijitahidi kwa nafasi yangu, nijitahidi. Kwa hiyo nataka kukwambia tunavyofanya kitu kama hichi hapa sio kwa faida yetu sisi. Sawa?
Yeah.
Lakini kuna mtu anataka aje ajue kuhusu kitu fulani. Sawa? Tumekwambia tuna festivals, tuna tour, tuna Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na Tanzania Top Record House.
Okay.
Very, nakwambia hakuna kitu kizuri ambacho kitatokea katika karne hii ambacho kitakuwa kina thamani zaidi ya hichi.
Hiki ambacho mnakifanya.
Yes.
Sawa, kwanza hongereni sana kwa hiki ambacho mnakifanya. Ni idea nzuri na naamini kama mkiendelea kuweka nguvu mnaweza mkafika mbali sana. Mimi ambavyo ninafahamu siku zote ukusanyaji wa data kuhusiana na sijui wasifu, historia na vitu vingine huwa havihusiani na yani havikupi, ni room ambayo inaweza kufanya maybe ukafanya hayo mambo ukiachana na watu maarufu, labda maeneo, historia na masuala mengine tukiachana watu. So kwa nini nyinyi mmeweka nguvu zaidi kwa watu na sio pia mambo mengine kama ambavyo tumekwisha kuzoea?
Cha kwanza kumwenzi mtu ni sio kitu kidogo.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Hivyo vitu tunavyozungumzia ni natural things. Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akijalia kama vitalindwa vitaendelea kuwepo, vitu vya kihistoria vitaendelea kuwepo.
Yeah.
Lakini sisi ni binadamu, sawa? Tunakufa. Sawa bwana, tunakufa. Leo wewe kama unamshuhudia Mama Samia, sawa? Ni tofauti na mtu ambaye atakuja asikie kuhusu Mama Samia. Wewe leo ambaye unamshuhudia Diamond Platnumz sio sawa na mtu ambaye yule atakuja asikie kuhusu Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kinachotakiwa kifanyike sasa, kwa sababu sisi tunakufa, tunapotea, ili kuweza kutengeneza thamani ya hichi kipindi ambacho sisi tumeishi.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu watakuja waone kwamba tusipofanya hivi thamani ya sisi kuishi kwa kipindi hichi haitakuja kuonekana. Understood?
Yeah.
Kwa sababu kuna, umeelewa nikwambie, Diamond unaweza kama ndo msanii mkubwa sasa hizi. Tuko watu milioni 61 na kitu. Lakini unajua 2050 tutakuwa watu wangapi? Mitandao itakuwa imekua kiasi gani?
Yeah.
Unafikiri msanii ambaye atakuwa na level kama Diamond atakuwa yuko sehemu gani?
Unpredictable.
Yes, unpredictable, lakini lazima picha ione kwamba kama saizi tu mitandao iko ina nguvu kiasi hichi. Na ukiangalia na tuko namba kama watu milioni 61.
Yeah.
Angalia tukishafika watu zaidi na zaidi. Na saizi ukiangalia na nini birth rate, sawa, imekuwa kubwa kidogo.
Kubwa sana.
Death na yenyewe imepungua.
Yeah.
Umeelewa? Death rate, si ndio? Kwa unakuta baada ya muda tutakuwa na watu wengi.
Ongezeko kubwa sana.
Umeelewa? Kwa mimi
Yeah.
ninachokizungumza mantiki yetu kubwa ni kuweza kuwathamini watu ambao sisi tumewaona kwa macho, umeelewa, wakifanya vitu vikubwa aidha serikalini, viongozi, wanasiasa tunazungumzia, labda na wanamichezo, unaelewa, wanamuziki.
Yeah. Yeah.
Mimi kuna siku ikiniuma sana kitu kimoja. Nilikuwa nafuatilia platform moja, nilikuwa nafuatilia nani account ya Instagram ya Genk ambayo Samatta alikuwa anachezea.
Samatta alicheza.
Wakati Samatta anakuja kucheza huku timu ya taifa, wale jamaa walipost picha yake kwenye account yake.
Yeah.
Na wakati Samatta acheze kwenye hiyo timu, kashaondoka Genk ya Belgium.
Ilikuwa ni timu gani? Okay. Belgium, yeah.
Umeelewa? Na ukiangalia Samatta alivyokuwa akicheza Belgium, the way watu wanavyo hype kuhusu yeye, you can see kwamba huyu mtu ambaye kwetu sisi hapa tunampenda, sawa?
Yeah.
Na hata kama kuna mazingira mengine ambayo mara nyingi unaona wanamtaki, lakini tafsiri yake ni kwamba sisi kama Tanzania Top Record tuna appreciate sana kazi yake, umeelewa? Na ili tumuone thamani kwamba we are going to do big things, sawa, hivi siku ngapi zinakuja mbele.
Yeah.
Kwa watu kama wale tunawahifadhi.
Oh.
Kuna watu unaweza kuthaminiwe, brother, unaweza kuthaminiwe kwenye kizazi chako, lakini kizazi kinachokuja kikakuthamini.
Sawa, unajua ni mengi ambayo unazungumza na nakuelewa vizuri. Nataka sasa nifahamu utofauti kati ya Tanzania Top Records na hizi vyanzo vingine ambavyo ni rahisi kupata taarifa za watu maarufu ama watu mbalimbali wakubwa nje na ndani upo wapi? Kwa sababu kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Samatta au mtu yote ambaye ni maarufu kwa Tanzania na nje ya Tanzania, Tuseme vyanzo kama Wikipedia ni rahisi kupata taarifa zake, si ndio? Nataka kufahamu utofauti wenu sasa hapo upo katika engo ipi hasa katika uwasilishaji wa taarifa husika?
Kwanza sisi hatufanyi kama Wikipedia wanavyofanya. Sawa, na ndio maana tuna asilimia, nimekwambia tuna asilimia 30.
Kama ulivyosema, yes.
Yes. Sisi asilimia kubwa tunawasilisha hivi vitu kwa namna ya tofauti sana brother.
Okay.
Sawa? Tunataka yani kila mwaka au kila nyakati zikinavyokuwepo kuna mtu yani lazima tuwe tunamkumbuka. Umeelewa?
Okay.
Tuna festival nimekwambia, tuna kalenda. Sawa? Tuna kitabu ambacho huenda baada ya Korani na Biblia ndio kitabu duniani ambacho kitakuwa cha tofauti.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu hivyo ninavyokuambia ndio vitu ambavyo sisi asilimia kubwa, umeelewa, tulikuwa tunatumia kuwasilisha nani rekodi zetu na legacy za watu. Ingawaje tuna platform zingine ambazo tunazo. Hatuwezi kutoa kitu internet. Sawa? Tuketi tena kwenye social network fulani hivi au platform fulani. Umeelewa? Sisi kama tulikuwa tuna Tanzania Top Record House kwamba hata watalii watakuja.
So, yani nahisi okay, niliweke swali langu hivi. Ukitafuta wasifu wa mtu fulani, si ndio? Ni rahisi kupata, labda kazaliwa wapi, alianza kujihusisha na hiki nini, kaenda wapi, kafanya hivi, masuala ya familia na kadhalika. Je, kwenye Tanzania Top Records vitu kama hivyo vipo au kuna utofauti kidogo ambao nye umeweza kuongeza kwenda makilomita zaidi?
Sahihi, sahihi.
Kiaje?
Tuna kama hiyo tunayo, sawa, ili mtu hata akija aone kuna kitu gani.
Yeah.
Lakini tumeenda mbali sana, extra mile, kwenda kuangalia namna gani tunaweza kumfanya huyu mtu, sawa, ajisikie hata yeye mwenyewe ajisikie kwamba kweli nimeishi kwa kipindi ambacho nimeishi, nimethaminiwa, sawa.
Okay.
Tuna vitu vyetu ambavyo tunavifanya brother. Sometimes unajua kutoa tukisema tuseme kila kitu, kuna muda tunasema, wanasemaje, utamu wa jambo unalifanyaje, unalimaliza.
Yeah.
Yes, lakini better things ni kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu tupate wadau, serikali na watu wengine ambao wanaweza kutusimamia. Tutafika mbali na utaona impact.
Okay.
Yes.
Okay. So mnazungumzia ama mnakusanya data kuhusiana na wanamichezo, wanasoka, waigizaji, wanamuziki, wabunifu na kadhalika. Mmeweka nguvu kwenye sehemu hizi zote ama kuna sehemu ambayo sasa hivi mmeipa nafasi zaidi?
Saizi kwanza hii tuwe effective zaidi na tuweze kufanya kazi vizuri. Tumeanza na entertainment, then na masuala ya uongozi,
Yani siasa na burudani.
siasa na burudani.
Kwa nini huko zaidi kwa sasa?
Sasa sikia, usiweke siasa na burudani, sema uongozi.
Uongozi.
Yes, ingawaje kiongozi anatokana na siasa. Kuna watu ambao ni viongozi lakini sio wanasiasa.
Okay, sawa.
Tumeelewana, wana impact kubwa kwenye mazingira yao.
Yeah.
So sema tu uongozi na burudani.
Uongozi na burudani. Sawa.
Yes.
Labda kidogo sasa hapa nahisi huu ndo muda ambao hata mtu anayetutazama aweze kujifunza utofauti wa Tanzania Top Records na jinsi ambavyo mnafanya kazi. Tuzungumzie kidogo uongozi na impact sehemu ambazo nyinyi mmeweza kuzigusia moja kwa moja, si ndio? Okay, kwa huku mmekaje, yani mmekaje nguvu for instance kwanza mna wabobezi katika kila hizi nyanja ambazo mnafanya kazi, yani for instance kama ni masuala ya burudani, mna timu ya watu ambao wamebobea kwenye hayo masuala. Kama ni uongozi, mmeweza kuweka nguvu kwenye, mna watu ambao wana uzoefu na ubobezi wa masuala ya uongozi, siasa na mambo mengine pia, au hii mnafanyaje?
Tuna Top Record Academy. Sawa?
Yeah.
Top Record Academy.
Yes.
Hii ni sehemu ambako vitu vyote unavyoviona vitakuwa ambavyo mtaenda kuviona vinapikwa. Brother, ni sehemu ambako yani idea ambazo zipo mule ndani, ubunifu ambao uko mule ndani haujawahi kutokea.
Yeah.
Hichi sio kitu nakizungumza kama kiki, lakini I'm telling you, ukiona nimekuja hapa, sawa, kwenye media kubwa kama hii, ujue niko serious.
Okay.
Umeelewa? Swali lako unaliongelea kama tuna watu wabobevu, ni kweli tuna watu wabobevu. Umeelewa?
Yeah.
Kama tumeweza kutembea mikoa 18 na kupata informations za baadhi ya vitu ambavyo vingine havifahamiki, sawa, eh? Na baadhi ya watu ambao wanafanya vitu na hawafahamiki, tutashinda vitu vidogo hivyo.
Yeah. Okay.
Tuna hiyo academy brother. So kila mtu mule.
Kila sehemu kwamba ina wabobezi wake kulingana na mazingira husika, si ndio?
Yes, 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 yes.
Okay. So nataka tuzungumzie uongozi na siasa pamoja na burudani moja kwa moja, si ndio?
Sawa.
Kuweza kidogo kupata uelewa na utofauti wa namna ambavyo kwenye taarifa zenu kuna vitu gani ambavyo mmeweza kuangazia zaidi.
Cha kwanza uongozi, tukianza uongozi ambaye kiongozi ambaye anatokana na siasa, si ndio? Tumeangalia impact Sisi saizi impact ya kiongozi huyo. Unajua nikwambia kitu moja ndugu yangu.
Yeah.
Saizi tuna rais wa sita.
Ndio.
Sawa? Hawa ndio matofali ya chini, yani hawa ndio msingi wa chini. Umeelewa? Hawa ndio msingi wa chini. Tusipothamini nguvu ya hawa watu ambao wamekubali aidha kutukanwa, wamekubali kuziacha familia zao na kupambana kwa sababu ya nchi.
Yeah.
2020 au no, 2070 tutakuwa na rais mwingine, 2080 tutakuwa na marais wengine.
Yeah.
Wale huenda wakaja kuipaka nyumba rangi, wakaweka bati zuri. Sawa?
Yeah.
Wakasema sisi ndio tumeitengeneza hichi kitu kikaonekana. Understood? Na watasema hivyo kwa sababu gani? Wakiona kuna mwanya ambao sisi tuliuacha wa kuto kuviweka vitu vyetu sawa na kuthamini watu ambao tumekuwa nao. Kwa mfano, leo tusizungumze sana kuhusu hayati nani Nyerere kwa sababu watu wengi wanaelewa.
Tunamwelewa.
Yes, na hayati Mwinyi pia watu wengi wanamuelewa, lakini naweza kugusia tu kwamba ni miongoni mwa watu ambao tumewapitia na tukagundua kwamba ni rais ambaye alifanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Na huenda tukasema kipindi ambacho kwa watu ambao data ambazo tumezipata wanakuambia kipindi ambacho hayati Ali Hassan Mwinyi akiwa rais, yani ni kipindi ambacho ilikuwa life ilikuwa tight sana.
Yeah.
Umeelewa? Life ilikuwa tight. Kwa mfano unaambiwa kuna watu walikuwa kaniki, unaifahamu kaniki?
Yeah.
Unaambiwa kuna watu walikuwa wanavaa, yani nyumbani wanavaa kaniki. Mmoja akitaka kuondoka na sehemu nyingine lazima kuwe kuna nguo ambayo aivae ili aende sehemu nyingine ambapo kuna aidha kununua vitu, sawa?
Yeah.
Au hiyo kaniki ilikuwa inatumika, mtu anavaa nguo hiyo hiyo every day. Umeelewa? Chakula ilikuwa ni tatizo, lakini nashukuru Mungu kwamba impact yake ilikuwa kubwa katika mazingira ya kuifanya sasa jamii iweze kuona yeye alichokibuni, maisha yakaanza kuwa vizuri. Watu na ndo TV unaambiwa zikaanza kuja, umeelewa? TV zikaanza kufanyaje? Kuja. Kipindi hicho unaambiwa TV ndio mara ya kwanza inaanza kuingia TV. Understood? Watu uji ulikuwa unawekwa chumvi tu. Sasa uji ulikuwa unawekwa chumvi. Lakini then watu wakaanza kuona sukari na nini na nini, watu umeelewa sio? Maisha yakabadilika kiasi fulani. Lakini ukizungumzia pia Mkapa ni rais ambaye watu wengi wanamfahamu, lakini naye ana vitu vyake vizuri. Sawa eh?
Yep.
Vitu vyake vizuri. Katengeneza mifumo mingi ya kiserikali, bima kama unavyoona, ingawa na bima nitakwambia kuhusu bima, lakini ukiangalia masuala ya TRA, umeelewa?
Yeah.
Kuonesha ndoto ya kuhamisha serikali kwenda Dodoma, uliona ilianzia pale, na ingaje kila mtu ameweza kutumikia hicho kitu, kajenga kaanzisha hospitali kubwa, chuo kikubwa, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia nje na yeye pia hata Rostam Aziz pia, huyu ni mbunge, sio? Ni mbunge, alishakuwa mbunge tu.
Yeah.
Alishakuwa mbunge huko jimbo la Igunga, sawa, toka 94 1994 mpaka 2011. Sasa huyu kidogo katika naweza nikasema katika wabunge ambao tumeweza kuwapitia na kuweza kuangalia impact za zao, huyu jamaa nje na kwamba ni nje kwamba ni mfanyabiashara mkubwa, bilionea labda, sisi tunaangalia impact yake kubwa aliiacha katika jamii yake. Alikuwa ndo mtu wa kwanza ambaye alikuja na wazo la kuanzisha bima ya afya na ikaanzia katika jimbo lake mwenyewe.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini aliweka umeme, akawa ndo ile ikawa ndo walisema ni wilaya za mwanzo sana kupata umeme kila kata.
Okay.
Lakini pia akawa ndo wilaya za mwanzo sana kuwa na dispensary kila kijiji. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ni local ambavyo alivianzisha katika mazingira yake mwenyewe. Lakini unaweza kukutua impact ya ile swala, idea yake ya bima ilikuja kuwa ni idea ya taifa zima. Mpaka leo tunatumia bima ya afya.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwamba hayati Benjamin Mkapa aliona ile swala ikawa swala nzuri, akalifanya kwa swala la taifa zima.
Taifa zima.
Lakini naweza nikwambia Anthony Mtaka pia, huyu ni mkuu wa mkoa wa Njombe kwa sasa.
Yeah.
Lakini alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kuna impact aliacha.
Okay.
Leo sisi hapo data ambazo zinatuambia kwamba miongoni mwa watu ambao walitengeneza impact kubwa ya elimu katika mkoa wa Simiyu, Anthony Mtaka yupo.
Kama mambo gani ambayo amezungumza?
Cha kwanza alianzisha kempu za wanafunzi, sawa? Aliwashawishi walimu, sawa? Aliwashawishi walimu, aliwashawishi wazazi. Ikafikia sehemu watoto wakawa wanakaa camp wanasoma, Walimu wanafundisha na nini. Kile kitu brother kimeleta impact kubwa sana. Sisi tuna mifano mingi sana kutoka na hicho kitu. Hatuzungumzi tu kama tunazungumza. Umeelewa? Kuna watu wamepata single digit shule ya kata. Kuna mtoto ambaye nafikiri anaitwa Yohana, mtoto yule. Yule mtoto alikuwa anatokea mazingira magumu, lakini kupitia hicho kitu ambacho Anthony Mtaka alikianzisha kilimchukua yule mtoto kikamuunganisha na wenzie, mwisho wa siku alitoka na single digit ya 7.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Wengi wengi, hata pia Jakaya Mrisho Kikwete pia. Umeelewa?
Yeah.
Naye kafanya vitu vikubwa, si ndio?
Sawa.
Hayati John Pombe Magufuli vitu vikubwa, katufundisha kufanya kazi, revolution ya masuala mengi ameyafanya. Umeelewa? Lakini Kikwete naye ukisema kwa sababu ndo kidogo rais wa nyuma kidogo, tunaweza kukumbushia kwa sababu hao wengine si unajua kila mtu anaweza kuwa anajua kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini ukikumbuka Kikwete ndo rais wa kwanza Afrika kwenda kuonana na Rais Obama. Rais Obama akiwa rais pekee mwa Afrika, sawa, kiongoza nini? Amerika. Umeelewa? Impact ya ile meeting mpaka leo kuna vitu sisi tunavyo tunaviona impact ya ile meeting.
Alikuwa ni rais wa kwanza kukutana naye, sio kwamba ni rais, yani ni rais wa kwanza kutokea Afrika kukutana naye baada ya kuapishwa kwa rais wa Marekani Barack Obama.
Yes. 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 Yes.
Okay.
Ndiko hivyo. Kwa hiyo maana yake impact ya ile tunayo mpaka leo. Lakini wasanii pia, mimi sasa kupitia SNS naomba nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Wasanii, ingaje sisi Tanzania Top Record tupo tuna mipango mingi na tutafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo sasa sisi ndio sehemu yetu sasa, hiyo sehemu ya legacy.
Yeah.
Umeelewa? Wanatakiwa wasanii wafanye kitu kwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwa nini?
Kwa sababu niseme tu kweli, sawa? Unajua anasemaga kitu kimoja, ukweli useme wakati mtu naye akiusikia, sawa eh? Wasanii miongoni mwa rais aliyewabeba sana, umeelewa, na kuwasogeza karibu. Walikuwa wanalalamika wanapandishwa kwa majukwaa ya kisiasa wapewi chochote, umeelewa?
Yeah.
Lakini Jakaya Mrisho Kikwete amewakumbatia. Wewe unakumbuka msanii wa kwanza kwenda na tuzo kukaribishwa Ikulu alikuwa ni nani?
Diamond Platnumz, eh?
Yes. Unakumbuka kipindi hicho alikaribishwa Ikulu, alialikwa na rais Ikulu akiwa amepata tuzo zake, umeelewa? Alienda mpaka pale. Ukaona kipindi hicho ndo, lakini ukiangalia Jakaya ndo rais ambaye amewakumbatia sana wasanii. Umeelewa? Amekuwa akiwa matukio yao mengi akiwa, umeelewa, akishiriki.
Yeah.
Na aliwafanya sasa kwamba wawe pamoja, yani serikali na wasanii pa kuna mahusiano makubwa. Umeelewa?
Yeah.
Ndicho kitu inabidi wasanii wao sasa wakae watafakari. Sisi tukifanya tukio kama taamua kutuunga mkono sawa, lakini sisi pia tuna matukio yetu brother. Nishakwambia. Lakini na wao pia ni jambo la kuweza kufanya. Umeelewa? Yes.
Tumezungumzia siasa na uongozi kidogo. Hebu turudi sasa upande wa burudani, huko ambako umejikita na wasanii wabunifu na waigizaji na watu wengine.
Yes. Tuanze kwanza kwenye mziki, nikimaanisha Bongo Flava.
Yeah. Ni ndo sehemu ambayo mmeweka nguvu zaidi ama umegeneralize muziki wote?
Tumeweka, yes, tumeanza kwanza na Bongo Flava, sawa?
Okay.
Umeelewa? Wanasema ili uwe effective lazima ufanye kitu kimoja baada ya kingine. Si ndio? Ili uweze kuwa na kitu ambacho unapata kitu kizuri. Sisi tumeanza na Bongo Flava. Cha kwanza tumeangalia, tumefanya tuseme nini? Analysis.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Analysis tumeifanya ya kutosha.
Okay.
Kitu ambacho tumekuja kugundua ni kwamba muziki kweli umekuwa, vitu vingi husababisha muziki ukue, platforms nini na nini na nini, wasanii wanauza nyimbo na nini. Lakini kiuhalisia muziki umekuwa sio wa ushindani tena.
Kiaje?
Kwamba wasanii saizi wameridhika sana. Umeelewa? Unajua wasanii wanahisi muziki ni starehe, sawa? Wanahisi muziki ni sehemu tu ya kuonekana showtime na nini, umeelewa? Hawaoni kama ni project. Brother, mimi naweza kwambia hapa kuna msanii tukauona tukamtaja hapo jina tu, lakini tukamwambia bana twende sehemu tukafanye show. Sisi tunakutana na mapromota babu.
Yeah.
Umeelewa? Wanalalamika, mtu anatangaza show wiki nzima. Umeelewa? Promotion za kufa, kaeka promotion za kufa. Msanii anakuja msanii ndio siku ya show. Afu jua linaenda kuzama, jua linaenda kuzama watu hawapo. Jua linaenda kuzama watu hawapo. Bwana vipi? Mbona kama bwana tunafanyaje sasa? Umeelewa? Lakini akiwadaa hapa kidogo kashajitoa matatu na nini, kakabichi na nini, katoboa masikio, msanii mkubwa. Anapandisha mabega juu, kitu ambacho impact yake kwenye jamii. Yaani unajua nikwambie kitu moja.
Kabla hujaanza kusema kitu, yani mimi ni msanii, uangalie mileage ya kazi yako imefika wapi. Sawa eh?
Yeah.
Nitakupa mfano mmoja.
Yani unachomaanisha kwamba ni wasanii ni wakubwa zaidi Dar kuliko mikoani.
Exactly.
Kiaje?
Wachache sana ambao unaweza yani nikwambie, sikia, muziki unaweza kafika.
Mziki wao ufiki au ni nini?
Sawa, wewe promotion ya muziki unafanyaje? Kwani mtu unafikiri kuchukua muziki wako na mtu kuja kwenye show ni vitu tofauti. Mtu anaweza kuwa anakusikiliza ile sasa yeye kutoka hapo alipo kwenda kwenye show.
Yeah.
Umeelewa? Ndio kitu ambacho kinapoanzia. Umeelewa? Kwa hiyo tumeona kuna hiyo pia. Lakini kitu kingine ni kwamba wasanii wanawekeza sana kwenye mitandao. Focus yao kubwa ni kuweza kukua kwenye mitandao, lakini sio kukua katika mazingira tofauti tofauti. Sawa, sio mbaya, umeelewa? Unakutana na msanii anakuambia mimi nimeshoot video ya milioni 20, siwezi kufanya show chini ya milioni, yani siwezi kufanya show ya milioni 5. Umeelewa? Unauliza swali moja. Sisi tumefanya analysis, umeelewa? Unamuuliza swali moja, uliwekeza wapi hiyo milioni 20?
Kwenye video.
Video inaenda sehemu gani? Siku mtandao.
Yeah.
Umeelewa? Watu wana download, wanafanya kila kitu, si ndio?
Yes.
Je, baada ya hiyo video umewekeza tena nje ya video? Yaani umeshafanya investment ya nje ya video?
Okay.
Lazima ufanye hivyo kwa sababu nikwambie, mtu kuangalia video yako na kuja kwenye show yako ni vitu tofauti.
Yeah.
Anaweza kweli anasema nakupenda na nini, lakini nini ambacho nakifanya kwenye, yani kutoka hapo ulipo. Umeelewa? Nitakupa mfano mmoja. Tulipata jamaa mmoja anatuambia kipindi Diamond anaanza kusema show yake ni milioni 10. Ilikuwa tabu kidogo. Akasema mbona hela nyingi sana. Umeelewa?
Yeah.
Lakini naambiwa kuna watu walekeza. Sawa?
Yeah.
Diamond mwenyewe anakuja anafanya kazi. Hata yeye mwenyewe ukimuona unasema kweli kazi imefanyaje?
Imefanyika.
Ifanyika. Lakini mtu anakuja anasema anakuja kufanya show, anaita ubi show. Umeshansoma? Alafu akwambia eti mimi nataka milioni 5 au milioni 10, milioni ngapi? Unaambia kitu gani ambacho creativity hamna? Mtu yuko pale tu kashika ana playback tu muda wote. Umeelewa? So samani pia hiyo ndio nakwambia.
Okay.
Alafu kitu kingine ambacho kipo ambacho tumekiona, managers wa muziki. Managers wa muziki ni tofauti sana. Mimi nimefanya research ya Nigers wanavyofanya Nigeria, umeelewa, wanavyofanya. Sisi tuko tofauti sana. Nenda kaangalia account ya Instagram ya Davido. Nenda kaangalia account ya Instagram ya Wizkid. Nenda kaangalia account ya Instagram ya Burna Boy. Afu rudi uangalie account za Instagram za wasanii wa Bongo. Umeelewa sijui? Afu nenda kaangalie followers wale wasanii. Afu nenda kaangalia matukio wanayofanya. Achia mbali kwamba wana population kubwa na watu wengi wameenda duniani, lakini sisi Tanzania ni ndio source ya Kiswahili, lakini tuna nchi 14 ambazo zinaongea Kiswahili. Leo mtu anaenda tu Rwanda hapo anahangaika kujaza watu. Umeelewa?
Yeah.
Kitu ambacho unakiona, kitu ninachokuambia. Promotion kubwa imekuwa kwenye mazingira tu, mtu atoe nyimbo, watu wacheze. Ndio promotion iliyobakia.
Challenges.
Challenges tu. Na imechukua muda gani ndio watu wanafanya hivyo? Mtu akishaona nyimbo yake watu katika sana nena sasa nyimbo yangu imeenda hiyo. Mwite apige show. Na hiyo nyimbo yake hiyo, mwite apige show. Mwite apige show. Utaona kama atachomoka pale.
Okay.
Atoki. Managers wapo kutafuta managers, yani unasikia brother?
Yeah.
Managers wapo kutafuta kwamba waende kwenye media gani kupeleka nyimbo. Wapo kuangalia tuna show hii imeletwa show kiasi gani. Manager yupo anaangalia msanii kaenda studio session ngapi. Umeelewa? Manager yupo anamtafutia msanii nyumba nzuri.
Yeah.
Anafanya coordination ya kutafuta magari. Do you see? Umeona hiyo? Huyo ni manager au chawa huyo? Manager hajui kupandisha thamani ya mtu wake, yani thamani ya msanii wake. Hajui kuipandisha. Na ndio maana unaweza kuona fedha kubwa, wasanii sasa hizi wanafanya show bar.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Watu washalewa, akija pale na muziki wake kuweka tu, watu wanaruka wanaruka wanaruka, kachukua hela kaondoka. Mwambie sasa so, twende uwanja fulani, tangaza show ya kwako mwenyewe. Na nakwambia wasanii ambao wanaweza kusimamia show wenyewe peke yao ni wachache sana brother, kwa rekodi ambazo sisi tunazo.
Oh.
Yes.
Kwa nini?
Kwanza, cha pili, promotions ambazo ni local bado zinafanyika zile zile za kizamani. Sawa eh? Alafu wanaamini ni wakubwa sana, kitu ambacho sio kweli, kuna vitu vingine. Umeelewa? Ile kujiona mtu ni mkubwa kunamfanya akose creativity, kunamfanya akose kujituma.
Akitoa nyimbo yake imeenda, akienda huko sijui Audiomack, akienda sijui Abi Boomplay, akienda kwenye platform zote za kuuza muziki, akiona watu wana stream na nini, aona mimi nyimbo yangu imeenda kubwa. Lakini ukubwa kwenye mtandao. Umtoe nje ya mtandao umuone. Kuna nyimbo brother hazina video lakini ni nyimbo ni hiti sana. Kuna wasanii wako kwenye mtandao hapa, ukimchukua ukampeleka sehemu hayupo. Umeelewa? Leo nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Leo ukienda kama kanda ya Ziwa, Best Nasso unamsikia?
Yeah.
Best Nasso ni msanii. Umeelewa? Unaweza kumchukua mtoto yoyote wa saizi kizazi hichi hapa ambaye ni msanii ukampeleka kanda ya Ziwa na asichomoke. Umeelewa?
Kabisa.
Hawa kina Matonya anapiga show nyingi sana. Wewe Matonya mara mwisho umemsikia lini?
Kwenye kazi ya kimuziki ni muda sana.
Muda, lakini anafanya show. Thamani ya muziki aliotengeneza mpaka leo anafanya.
Sawa.
Kwa ndio hivyo.
So, nataka kufahamu kidogo. Unajua sasa hivi ni mabadiliko ya teknolojia. Imekuwa ni rahisi maybe kama hivyo wasanii kwenye digital platforms kutengeneza pesa na kadhalika. Kwa nini kumekuwa kuna ugumu sasa moja kwa moja? Kwa mfano kumtoa msanii hapa Dar, kumpeleka Mbulu, kumpeleka sijui Manyovu, kumpeleka wapi huko interior, kuwavuta mashabiki moja kwa moja. Kwenye uchunguzi wenu nyinyi ambao mmefanya, mnahisi kosa kubwa lipo wapi hivi kwa ukubwa majina yao na tofauti na mwamko wa mashabiki kuwavuta kuhudhuria kwenye show zao?
Cha kwanza msanii anaona akishasikika Dar es Salaam anajua ni Tanzania nzima.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Akishaona radio fulani inampigia nyimbo zake anajua ni Tanzania nzima. Brother, kuna radio ziko hapa mjini. Hapo tu mlandiza zisikiki. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kuna radio ziko mikoani zina nguvu. Umeelewa? Zina nguvu kubwa. Kwa promotion unavyokuwa unaifanya tu Dar es Salaam, unaamini mikoani wanakusikia. Na mikoani unajua watu wako busy na mambo yao, umeelewa? Kuna wasanii ambao wako ni mikoani tu brother. Umeelewa?
Yeah.
B2K unamsikia?
Yule wa nyanda za juu kusini ni nadra sana kumsikia huko.
B2K. Yaani huku unaweza kuhangaika naye sana, lakini yule ukienda Njombe, ukienda Mbeya, Iringa, uende Sumbawanga huko eneo fulani la Morogoro, yule yani ukiuliza tu bana unamjua B2K? Ndio namfahamu. Umeelewa sijui? Kuna watu ambao huku unaweza kuona sio vipi. Tanzania brother ni kubwa. Kilomita za mraba 947,303 sio kitu kidogo.
Yeah.
Umeelewa? Hii nchi manake nchi sita zinaweza kuwepo kwenye nchi. Sio kwa kilomita za mraba ukiziangalia. Sasa mtu anapokuwa anafanya kitu anachukulia poa, sidhani kama anaweza katembea.
Sasa kama Tanzania Top Records mnafanyaje kuwasaidia wasanii sasa kuwa na mwamko ama kutengeneza uelewa kwao na namna ambavyo wanapaswa kufanya?
Cha kwanza tumeandaa, tuna program ambazo Mwenyezi Mungu akijalia tutaanza kuzifanya.
Yeah. Okay.
Kuna kitu kinaitwa music psychology. Sawa?
Yeah.
Music psychology. Tunacho na tutaanza kama wasanii unabidi tunaomba siku tukianza kufanya waje. Umeelewa?
Kwamba mtakutana nao like
Ya tuna mtu atakayeona sisi tunafaa kumwekeza baadhi ya vitu anakuja.
okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu music psychology kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Umeshasoma?
Yeah.
Yes, kunajua kuna msanii anaweza akatoa nyimbo mbili nyimbo tatu, alafu ukamkuta anajifungia ndani anasema mimi sasa hivi ni star, siwezi kutoka sijui bandi yangu na nini. Umeelewa sijui?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ni kitu tu brain, kuna kitu fulani inamtengenezea. Mtu anajiona ana fame. Umeelewa? Anajitengenezea kitu, anajiita mimi najibrand sasa hizi. Anafanya branding tu ya gharama kubwa lakini sio lolote yani. Umeelewa? Kwa hiyo katika music psychology kuna vitu vingi sana tunataka tuwafundishe watu kuhusu umaarufu. Sawa? Namna gani, mikakati gani ya wewe kuwa mkubwa, kuwa na consistency. Umeelewa? Yes, vitu kama hivyo.
Na kupitia platform moja kwa moja sasa, ukiachana hiyo music psychology.
Platform yenyewe si ndio kwamba hivyo. Sisi kama Tanzania Top Record, hiyo music psychology iko ndani ya vitu vyetu.
Okay.
Umeelewa? Yes. Lakini kupitia platform yetu sisi tumewasaidia kufanya analysis kama hii hapa ninayokuambia, hii si kitu bure tu tuna hapa.
Yeah, yeah, yeah.
Eh? Msanii anafanya promotion za kizamani, mambo gani bwana?
Okay.
Eh? Sasa hizi tufanya research, yani kila msanii ana namna yake ya kufanya research. Fanya research uangalie muziki wangu umefika sehemu gani, nataka nitoke sehemu gani.
Kwenye takwimu ambazo mmekuwa mkizitoa, mmekuwa mkitoa takwimu za mwaka, labda wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka huu, wasanii ambao wamepiga shows nyingi, wasanii ambao wamelipwa kwenye shows nyingi, wasanii ambao labda hawajawa na muda mzuri sana kwenye kipindi hiki na kadhalika. Hizi pia huwa mnatoa?
Yes, sisi kuna, unajua hivyo vitu tunaviona sana kwenye mitandao, umeelewa? Na viko kwenye streams, kuna kwa stream watu, umeelewa?
Yeah.
Sisi ambacho tunacho tofauti ni kwamba sisi tumebase kwenye physical informations.
Yeah.
Wewe una show yako. Wewe si ndio msanii mkubwa, una show yako.
Yeah.
Sawa? Sisi hiyo show tunafanyia analysis. Una show yako.
Asilimia ngapi ya yani hiyo show yako ulivyoifanya ni asilimia ngapi ambapo umefanikiwa?
Okay.
Si ndio? Umeita show leaders, si ndio? Sisi tunaangalia promotion umeifanya kwa muda gani na asilimia ngapi ya show yako umefanikiwa. Maanake promotion umeifanya ndani ya mwezi, lakini watu walioingia ni wangapi? Umeelewa sijui?
Yeah.
Promotion umeifanya ndani ya wiki, watu walioingia ni wangapi?
Okay.
Sisi pale sasa ndo tunakwambia wewe bana, sikia, tunakuleta, tunakupa analysis na kila kitu. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, tukwambie push au
Good. Mna muda gani tangu mwanzishe Tanzania Top Records?
kwa sasa kutokana na hivyo vitu vingi vifanya kusanya vitu miaka 3.
Miaka 3. Mlipotoka na mlipo kwa sasa, mnajiona mpo wapi?
Tunashukuru Mungu kwanza.
Okay.
Yes, tunashukuru Mungu na pia nashukuru na jamaa zangu tunaoshirikiana, ni vijana, ni jasho tu pekee linalotumika. Umeelewa? Tunajiona mbali baada ya muda kwa sababu kitu ambacho tunakifanya kinasaidia kuamsha watu pia. Lakini pia kinasaidia watu wajithamini. Sawa?
Yeah.
Mtu aone kwamba tunamthamini kiasi gani.
Serikali inatambua hili ambalo mnalifanya?
Yes, tuko registered.
Kuna ushirikiano wote ambao unawai?
No, tunaomba kwa kama hapo sasa tunashukuru kwa swali hilo. Tunaomba serikali kama watakuwa najua hii platform ni kubwa, naomba kuna uwezekano kutushika mkono, watushike mkono.
Okay.
Wizara ya Sanaa, si ndio? Wizara ya Utalii, umeelewa? Huko kote tunaomba kama wakiona watushike mkono, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunafanya hata kwenye utalii vitaleta tija pia.
Okay.
Yes, kwa hiyo kupitia SNS tunaomba pia hata makampuni, wadau watushike mkono.
Kwenye miaka 3 ambayo kwa sasa mpo, kuna changamoto gani ambazo maybe zinawachelewesha? Unajua na kabisa kama tulikuwa huku na huku tuko vizuri, basi kuna hatua kubwa zaidi ambayo tungekuwa tumekwisha kuipiga tayari.
Bana, changamoto kubwa ambayo tunapata ni hela.
Okay.
Kila kitu kiko vizuri.
No.
Sawa? Kila kitu kiko vizuri. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi ni hela. Na tumepambana kwenye nafasi ambayo tumefikia, na ndio maana tunasema tunajipa moyo na tunaomba watu, sawa, makampuni na nini na nini, wakiona hii jambo sawa litaenda sawa, Na hata wao litawapa impact kubwa.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
Umesema kuna masuala ya festival, vitabu na kadhalika. Sasa nataka tuzungumzie masuala ya festival na kitabu, okay, na tuzo, sawa.
Hata tuzo pia.
Kwenye swala kitabu, yani mnafanyaje wakati tayari nyinyi mnadili na masuala ya takwimu pekee?
Kitabu ni kwa ajili ya kutunza legacy na rekodi kubwa za watu ambazo huenda zisije zikavunjwa na mtu yeyote. Umeelewa?
Inakuwa katika mfumo gani? Soft copy ama ni hard copy?
Sisi tuna hard copy.
Oh.
Soft copy tutaifanya, tutakuwa tunaifanya kadri tunavyokuwa tunaenda. Kwa sababu gani? Kitabu kile kitakuwa kina legacy za watu. Sawa?
Yeah.
Vitu ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo sisi tunaenda tukaanza tunaweza tukatoa baadhi ya vitu tutakuwa tunaviweka kwenye soft copy, tunaweka kwenye platform zetu, watu wanaangalia kitu, wanaangalia mtu alikuwa anafanya nini, mtu gani alikuwa vipi, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu lengo pia ni kuweza watu ambao hawapo, hata ambao wameshafariki, wasione kama walikuja tu kuishi basi, waone na vitu vyao tumewahifadhia. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho.
Mnakuwa mnatoa kila baada ya muda ama inakuwaje? Ndiyo, kitabu.
Kitabu, yes, swali zuri sana. Cha kwanza, si kitabu chetu, yani utengenezaji wake ni nikwambia ni kuanzia kwenye kilo 5 mpaka 7. Yes, kikubwa, kilo 5 mpaka 7.
Kubwa sana.
Alafu kuna grade, kuna tanzanite, kuna gold na diamonds. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kuna tanzanites, kuna gold na diamonds. Na tuzo zetu zitaenda kwa mfumo huo. Umeelewa?
Yeah.
Kwamba kuna watu ambao wako tanzanites ambao rekodi zao haziwezi kuvunjwa na mtu yoyote. Kwa mfano rais, labda tuseme kwa mfano rais wa saizi ndo makamu wa kwanza wa rais mwanamke wa nchi hii, si ndio?
Yeah.
Lakini ndo makamu wa kwanza wa rais kuwa rais wa nchi hii, si ndio?
Yeah.
Lakini ndo rais wa kwanza mwanamke. Unaweza kuona? Sawa?
Yeah.
Miaka 60 tumepata mtu kama huyo, lakini unaweza kataa asitokee au akatokea baada ya muda sana.
Baadaye sana, yeah.
Kwa hiyo huyu yuko kwenye Tanzanite.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yes, lakini pia
Tukibaki hapo kwenye Tanzanite na upande wa msanii for instance ambaye
msanii, yes, wasanii wapo pia.
kama nani?
Sitaki kwanza kuexpose Sitaki kwanza kuexpose kwa sababu unajua lazima tufanye kazi na mwisho wa siku watu waje waone impact.
Okay.
Hivi vitu tunakupa kwa sababu hapa SNS ni sehemu moja ambayo tunafanya vitu vyote viende sawa. So ndio maana najaribu kueleza some
Okay. Upande wa tuzo zimekaje pia?
brother, Tuzo katika kitu ambacho naweza kukwambia, kama Mwenyezi Mungu atujalia uhai tukapata support, basi hapajawahi kutokea tuzo kama ambazo tutaenda kuzifanya sisi.
Zitakuwa na utofauti gani?
Yaani tofauti ni mkubwa, maandalizi, sawa, presentation ya zile tuzo, umeelewa, na namna ambavyo zitakuwa.
Okay. Yeah.
Sisi hatugai tuzo kama njugu, sawa? Yes, hatugai tuzo kama njugu. Yaani wewe mwenyewe tutaona tu maana huyu jamaa ana deserve. Yaani wewe tu mwenyewe haina haja ya kusema nini. Tunakupa data, tunakwambia kitu hichi na hichi na hichi. Hakuna masuala ya kubishana kwamba mimi hapo ningetakiwa kuwa hivi. No, no, no. Sisi tunakupa data ambazo zimenyooka. Na hatuna masuala sio nani kafanya hivi na nani kafanya hivi. Sisi tunakwambia huyu ni mtu ana deserve, tunamweka pale. Tunamrecognize basi. Yes.
And festivals?
Festivals mara nyingi sasa hizi tunazifanya katika mazingira ambayo mtu, kwa mfano sasa hizi tumekaa baada ya muda mwaka mmoja, si ndio? Tunataka tu enjoy legacy za watu.
Yeah.
Tutafanya festival. Yes, eh? Tutafanya festival.
Okay.
Eh.
Nataka ushare na mwana SnS hapa jambo la mwisho kabla hatujafunga. Yeah, chochote kitu ambacho unaweza ukazungumza kabla tujaondoka.
Cha kwanza, Tanzania Top Record ni platform kubwa. Naomba Watanzania watupe support, watupe support kwa hali na mali. Tuna malengo kufika mbali sana, na kama tutaweza kupata fursa hiyo ambayo umetupa, hawatakuja kujutia. Hawatakuja kujutia katika namna moja au nyingine. Lakini pia kwa yoyote ambaye anakuwa anatusikiliza, ambaye ametuona pia na nini, sio mbaya akienda kwenye platform zetu Instagram Tanzania Top Record, pale atakuta mawasiliano na kila kitu kinaweza kienda sawa.
Cha mwisho kabla sijasahau, uwasilishaji wenu wa taarifa ukoje? Unapatikana maybe ukiingia Google, kuna namna ambavyo mtu akinani, mna application ama mnatumia mitandao ya kijamii?
Sisi platform tumeziweka kwa ajili ya kuupdate vitu vyetu tu ambazo ni Instagram, Facebook.
Yeah. Okay.
Yes, na bado tutaendelea kufanya vitu vingi.
Vitanua.
Yes, yes. So unajua? Yes.
Okay. Ni Rahim kutokea Tanzania Top Records. Ni mengi ambayo ameweza kushare naye na ni muda wako sasa kuweza kumsupport ama kuwasupport kwa hiki kikubwa ambacho ameweza kuja nacho, na niseme mapinduzi katika utoaji elimu kwenye masuala ya burudani na vitu vyote ambavyo viko included kupitia kwenye platform yao. Hii hapa ni SnS Mini.
Get in the know, come on and get.